Wewe Chazi. Njoo.
Ye?
Mambo
Poa vipi? Safi. Niambie.
za maisha, uko poa kabisa?
Fresh, tunapambana. Poa kabisa. Naona unanenepa nenepa hivi.
Ndiyo, maisha tukulizika.
Kweli sawa.
Hapo unaelekea?
Narudi nyumbani.
Hapo hapo, naomba msaada nikupatie chakula umfikishie Lasi pale.
Ah, yupo pale.
Yupo kwa Dini.
Sawa, lete chakula.
Asante.
Ah, asante, haina noma.
Haya.
Fanyeje hapa na hela sina. Na mwamba mwenyewe yule pale. Ngoja nikamkope kwanza dola yule, najua atanielewa. Ah, dada. Vipi?
Ehe, vipi?
Pale sasa hivi.
Chakula chenyewe kimefika?
Alone. Ah, nimepata ajali bwana. Naomba unisaidie unikopeshe kwanza chakula, baadaye nitakuletea hela yako.
Mungu wangu. Yaani wewe sijui upoje. Mimi siwezi chakula hiki bana, biashara imekuwa ngumu. Kwa hiyo siwezi nikakukopesha. Na isitoshe, chakula kingi sana kiko kwenye oda ya watu.
Dada wewe. Yaani nikopeshe tu shilingi 1000, baadaye nitafuata nitakupa hela yako.
Sasa sasa udondoshe ilikuwaje? Yaani kwa mimi hapa kwa hili swala utanisamehe. Yaani utanisamehe kabisa.
Unamuona jamaa mwenyewe alivyokuwa katili yule, mimi atanielewa. Naomba unisaidie chakula cha shilingi 1000 tu, baadaye nakuletea hela yako.
Yaani wewe, sasa mimi nitafanyeje hapo? Maana hichi chakula cha watu na saizi biashara ngumu, ukisema eti ukopeshe, hapo utanisamehe. Yaani nenda kajitetea mwenyewe huko huko.
Kudadeki sasa hapa. Ah. Shavurugwa sasa hivi na hela sina, kudadeki nafanyaje? Ah. Ngoja nikamkope Nyoso buku. Najua atanielewa tu, yule mwanangu sana. Nyoso wewe.
Oya bosi.
Swali.
Karibu karibu.
Ah, asante bwana. Wewe ndio umebaki mtetezi wangu wa mwisho yani.
Ndio ndio.
Nimepata majanga pale kidogo. Nimedondosha chakula hapa, dada aliniita nipeleke chakula pale juu, nimedondosha. Sasa na mimi mfukoni sina hata 100, naomba nikopeshe buku tu.
Ah, ndugu yangu pole sana. Maisha yenyewe sasa hivi mwanangu unavyoyaona hivi. Yaani tunahangaika mno, tunakaza mno lakini bado maisha ya mama sio mazuri sana. Yaani hapa toka asubuhi hapa hata buku sina.
Wewe mwanangu, nisaidie buku tu, nitakuletea baadaye. Sio kusema kwamba imepotea, baadaye nakuletea. Kuna mishe tu nafanya, baadaye nitakuletea.
Yaani mshikaji wangu, yaani hata unavyoniona hapa ni toka asubuhi sijala hadi saa hizi. Ina maana hata buku yenyewe tu ya kula mwenyewe imenishinda. Sasa mwanangu nitakupa nini?
Ah, poa.
Mimi sina mwanangu.
Basi haina noma.
Ningekuwa nayo ningekupa. Ila sema tu haina shida, wewe pengine upate washikaji wengine wanaweza kukupa.
Haina noma.
Mimi mwanangu hapa mwanangu maisha yamebana. Mwanangu sasa hizi maisha. Pambana kwa washikaji wengine inawezekana.
Ah, basi kausha bwana, umeshanikatalia na wewe vipi? Basi kaa kimya.
Pole sana ndugu yangu, pole sana, pambana mwanangu, maisha yenyewe magumu ndio hivyo hivyo.
Fanya kudadeki. Ah. Ngoja. Plani tunatumia plani C. Yule mwamba leo ataniua. Hapo cha kufanya nichote kwanza maji pale.
Bwana, nimefika tu hapa mara moja, nisaidie mboga.
Hivyo hujielewi eti?
Nisaidie mboga tu kidogo nimalizie hili swala hili.
Wakati nilisha kukatalia kabisa, kama una pesa sawa, ila kama hauna ondoka.
Kwa magumu hivi jamani.
Bwana mimi siwezi. Mimi ngoja niondoke zangu.
Roho mbaya huyu dada. Ah! Yaani watu wana roho mbaya sijapata kuona, ngoja niite basi. Sasa.
Mbona chakula umechelewesha sana vipi?
Amenipa sasa hivi hapa. Nilikuwa na mishe zangu, kaniita pale nikulete.
Wakati nimepiga simu muda mrefu sana. Kwambia kwamba niletee chakula, lakini nashangaa mpaka saa hizi wakati mimi tayari nilikuwa na mishe zingine za kuondoka. Je, mishe gani unazozifanya?
Basi mimi nimepita sasa hivi kaniita nikuletee chakula ndo nimeleta hiki hapa.
Unajua njaa wewe?
Njaa najua lakini usinilaumu mimi, yule mwenyewe ndo kumlaumu.
Usirudie siku nyingine baba.
Kumlaumu dola sio mimi. Mimi ameniagiza tu.
Halo. Mbona dada alimpa chakula kizuri tu, itakuwa chezi amemwaga. Ndiyo, mbona amempa chakula kizuri tu na amepita muda tu amefika huko. Eh. Haya sawa.
Wewe, mbona mboga huko imezunguka?
Basi atakuwa kameiba chazi, maana mimi nimetoka huko nimemkuta natokea hapa ndo anaenda.
Mungu wangu, huyu kijana mjinga. Hapo ulikuwa unaongea na Lasi?
Na asi.
Wewe, ameba na mboga huko. Kwa hiyo malizana naye wewe mwenyewe. Haya.
Mbona chakula kime hamna chakula mboga hamna afu ugali wenyewe umedondoka vipi? Eh?
Hamna.
Wewe shika chakula.
Muite mwenyewe yule.
Wewe sikiza, unaleta masiala sio? Shika chakula.
Hamna bwana.
Mbona unaleta mambo ya masiala hivi? Unajua mambo ya njaa wewe?
Chakula hiki hamna, chakula kizuri tu.
Eh? Unataka ufanyeje sasa? Nataka nikufanyeje unakuuliza.
Hamna shida.
Kwanza chakula umechelewesha, alafu pia chakula hiki kimedondoka.
Chakula kizuri. Chakula
Mimi naweza nikula chakula kichafu hiki? Eh?
subiri kwanza.
Ah, kaa chini, kaa chini nakwambia. Unaleta mambo masiala sio?
Subiri brother. Subiri kwanza brother.
Eh? Kwa nini unanifanyia mambo ya ushenzi hivi?
Subiri brother.
Nimepiga simu muda mrefu sana.
Huyu mwizi huyu. Mwizi huyu, mwizi. Huyu mwizi. Mwizi sana huyu mwizi. Ameiba na nyama yetu huyu wewe, huyu ameiba na nyama huyu mwizi sana huyu.
Shuka chini, shuka chini.
Mwizi sana huyu.
Unajua mambo ya njaa?
Apigwe.
Nisamee brother,
Mwizi.
Unajua mambo ya njaa nakuuliza?
nisamee brother. Sirudi tena.
Mwizi huyu ameiba na nyama huyo mwizi.
Nisamee ndugu yangu.
Kweli.
Mwizi sana huyu.
Sikiliza, sikiliza.
Apigwe.
Ndio.
Usiondoke, usiondoke hapo. Kaa tulia hapa.
Apigwe huyu.
Kaa hapa.
Wewe unajua vitu nimepata?
Siku nyingine.
Usirudie tena.
Wewe.
Wewe unajua vitu nimepata vipi?
Hakuna kurudisha
Kaa chini.
Nimepataje vitu hivi wewe?
hapo.
Unajua vitu nimepataje mpaka uibe?
Ushawaje kwanza? Yaani unaona kabisa umekosea, alafu unaleta ubabe.
Wewe umeiba.
Nani wa kumletea ubabe?
Mwacheni, mwacheni. Mwacheni. Wewe umesikia? Wewe, hebu niangalie mimi huku. Siku nyingine ninapokuambia leta chakula, leta kwa muda huo unatakiwa. Umesikia?
Sawa brother, sawa. Haina shida.
Leo nakuhurumia ila usirudie tena siku nyingine.
Siku nyingine sirudie.
Umenielewa?